Hii kali ya mwaka. Hebu kwanza nipe hii maana corona haifai.
Eh?
Mjukuu wa mzee Mangapi ana ujauzito.
Viviani huyu huyu?
Nani alisema? Vivian mwenyewe. Hivi imepita hiyo. Mzee Mangapi aliniita. Akaniambia Vivi ana ujauzito. Na inasemekana ujauzito wa Kigobola.
Huyu Kigobola kamba huyu.
Kigobola kamba huyo huyo.
Ah. Mimi siamini.
Ah, Vivi mjukuu wa mzee Mangapi.
Mwendesha Chata, nawaona mnapenda sana utani na mie.
Ah, si unajua mtani wetu bana. Eti Vivi. Bana sisi hapa kuna jambo inatutatiza. Babu yako mzee Mangapi siku moja alituita. Eti alisema wewe una ujauzito nani una ujauzito ni kweli?
Ndiyo, mimi mjamzito. Nini? Mimi si mwanamke? Kwani sifai kuitwa mama? Ndo kama ifuatavyo.
Sasa siri ya mtoto ajuae mamae. Sasa tunataka tujue ujauzito ni wa Alexi, wa Mwendesha. Hebu tuambie ukweli, ujauzito kakupa nani?
Hamwezi kuamini yani. Ujauzito ni wa Kigobola.
Kigobola huyu kamba, Kigobola huyu.
Ndiyo.
Kigobola kamba huyu. Ah. Viviani. Eh? Muongege ukweli. Hivi katika kijiji hiki asiyejua kwamba Kigobola hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito nani? Eh? Je, mtakuwa mnamsingizia sio kweli?
Mimi ndo nakwambia. Kigobola sio kamba jamani.
Ah.
Mimi ndo naijua.
Eh?
Sijui mmenielewa. Nakwambia siri ya mtungi aijuae kata. Upo. Msilolijua sawa na usiku wa giza eh?
Eh?
Mpo. Na penye ukweli uongo unakaa mbali, tutaona mwishowe.
Ah. Viviani. Ah, cheupe dawa.
Toto kipotabo.
Nakwambia hivi, sasa ngojeni mwishoni ufike tuone kama mimba ya Kigobola au ya nani. Mtoto atasema.
Ah. Hey.
Ah.
Sasa kama ujauzito wa Kigobola, Kigobola kafaidi pale.
Wewe sikia. Sio kweli. Wanamsingizia.
Huenda ni kweli.
Kigobola hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Kigobola kamba. Nani kasema kwamba Kigobola eti kampa huyo nani Vivian ujauzito? Nani kasema? Sasa sikiza kwamba kitu kimoja. Wewe rafiki yangu. Sawa eh? Tufanye kitu hiki kimoja. Tutajua kama Kigobola ni mzima au kamba. Wewe si una mke wako, eh? Tumpe siku moja alale na mke wako.
Unasemaje wewe?
Sasa siku moja tu.
Una wazimu. Mpe mke wako sasa. Jinga wewe. Alafu acha matendo yako ya kijinga kijinga. Mpe mke wako. Tosha. Mimi.
Hivi Vivian shoga yetu.
Mbona kila tunavyokuuliza kuhusu ujauzito hutaki kutuambia ukweli kama ni wa nani? Kwa nini unatuficha?
Labda kapewa na mume wa mtu rafiki yangu.
Ila kweli na huyo mume wa mtu atakuwa Alex Chata. Kama sio Alex Chata basi Mwendesha.
Kweli kabisa usemalo.
Jamani rafiki zanguni, kwa nini niwafiche? Kila siku nawaambia hii mimba ni ya Kigobola, lakini hamtaki kunielewa. Kwa nini?
Vivian, acha kutufanya sisi wajinga bwana.
Ila kweli shoga yangu, wewe toka lini mbegu ilooza ikatoa mmea?
Nyinyi, yule Kigobola mzima. Babu yangu aliposafiri aliniacha mimi na Kigobola, na kuna siku nilimjaribu Kigobola.
Vivian, mbona umekuja huku?
Mimi Naogopa kulala peke yangu. Nimekuja tulale wote.
Vivian, utalalaje?
Acha masiala bwana. Kwani siku hizi nimekuwa mwanaume lijali?
Kwa siku zote
Wakati naweza nikalala hata bila nguo na usinifanye chochote.
Vivian, usiseme hivyo. Nenda kale kwako.
Siondoki. Talala hapa.
Haya.
Tulale basi.
Vivian, kalale kwako.
Siendi. Sitaki kusikia.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Au wapi Vivian? Acha uongo bwana.
Tena ni uongo hali ya juu. Kigobora tunamjua ni kamba. Sasa kuanzia lini kweli kabisa? Mimi siamini.
Sawa.
Ila nitapeleleza.
Sawa, lakini kumbuka kitanda hakizai haramu. Tutakuja tu kuona mwisho wake. Tuchoteni maji tuondoke.
Kigobora. Gobo gobo. Gobo gobo.
Gobo gobo.
Ah. Kumbe po huku.
Nipo huku bwana.
Aise.
Karibuni.
Ah, asante.
Karibu sana.
Aise.
Mzee wa shamba.
Eh, mzee wa shamba kweli.
Mambo mazuri sasa hivi.
Naona nyanya imekubali.
Ah. Mwanangu.
Aise.
Nimekuzoea sasa eh?
Kilimo kwanza.
Naona nyanya imekubali.
Eh bwana.
Ah, da. Mambo vipi? Ndio.
Mshimishe vipi?
Fresh bwana.
Naona imetulia.
Ah bwana tupo.
Ndio.
Ah, Kigobora. Naona upo kwenye kilimo.
Ah, si unajua tena unasema kilimo kwanza.
Eh. Aya, sasa Kigobora, unajua lisemalo lipo. Na kama lipo basi laja. Viviani ni mjamzito. Na ule ujauzito inasemekana wa kwako. Sasa ni kweli rafiki yetu?
Si kweli, Alex.
Sasa mbona Vivian anasema ujauzito ni wa kwako?
Huyo ni mfamaji tu. Haishi kutapatapa. Toka lini mimi nikawa na uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito? Au ni nyinyi mmempa? Mnataka kunisingizia mimi?
Haka? Si wapi bana? Eh? Sasa mbona kakutaja Kigobora? Kwani singemtaja Mwendesha au mimi Alex?
Ah. Eh? Hayo ni maneno ya Vivian. Sio mimi kamba.
Kwa kamba.
Mimi kamba.
Kamba kabisa?
Mimi kamba. Yaani mimba mtie nyinyi, mimi nisingizie nipate toto sio langu. Ah.
Ah, wewe mambo gani? Labda Alex.
Aka. Alafu Kigobora, usije ukakataa damu yako. Kama ni ujauzito ni wa kwako wewe, si ukubali tu.
Kwa hiyo hata kama ni damu ya kusingiziwa, nikubali tu.
Eh.
Ah, halo.
Kitanda kizai
Kama ni utasa wangu acha nibaki nao.
Kitanda kizai alamba.
Kama ni ugonjwa wangu acha nibaki nao. Nisingiziwe toto sio langu.
Watu wanaambia kwamba wewe ni mgonjwa kabisa.
Ah, baba hapa mna kitu.
Kamba.
Mimi kamba.
Sina uwezo wa kumpa.
Wewe kamba.
Mimi ni kamba.
Kamba wewe.
Kamba.
Acha na bana. Bana wewe endelea kupiga kazi bana.
Haya haya haya. Ah, msukuma bana.
Kigobora.
Haya bana.
Ah, wala Kigobora. Kata ikitoka ndio itajulikana kwamba ya Kigobora mwendesha wa Alex.
Haya haya bana. Ah, hiyo ya Alex hiyo.
Ah, wapi?
Vipi?
Mvulana mzuri kama wewe, lakini cha kushangaza hauna uwezo wa kukaa na mwanamke. Laiti kama ingekuwa rijali, mimi ningekuwa mkeo, maana nimevutiwa sana na wewe.
Kwa hiyo unataka ujue ujali wangu?
Ndiyo, nahitaji kujua.
Kweli? Wewe Jessica.
Abe kaka.
Hivi kwa nini unataka hii kesi tutafute mpelelezi? Kwa nini? Wakati wewe una uwezo wa kuhukumu hii kesi na kesi ikaisha kabisa. Kwa nini unanisumbua akili yangu Jessica? Hivi unaona ni jinsi gani napoteza nguvu na akili nyingi naleta vyakula hapa nyumbani alafu wewe nyuma unafanya upumbavu? Nani alokupa wewe ujauzito? Naongea na wewe, nani alokupa wewe ujauzito? Wewe hivi ninavyoongea na wewe unisikii au jeuri? Aliyekupa wewe ujauzito ni nani? Na usije ukafanya nikachukua maamuzi ya upande wa pili. Unanifahamu vizuri kabisa nikibadilika na kuwaje. Sitaki ukanifanya nifanye kitu cha ajabu kwako Jessica. Nahitaji uniambie nani aliyekupa wewe ujauzito.